Mkuu wa usalama katika shirika la ujasusi la Ukraine SBU, Kanali Dmytro Kozyura amekamatwa akidaiwa kuvujisha taarifa za usalama kwa maofisa wa kijeshi wa Russia. BBC imeripoti kuwa Kozyura amekamatwa jana Jumatano Februari 12 huku akitarajiwa kufunguliwa mashtaka mbalimbali ikiwemo shtaka la ugaidi. SBU imesema Kozyura amekusanya na kupeleka habari nchini Russia katika matukio 14 ya uchunguzi, huku maafisa wa usalama nchini humo wakimbaini kutenda usaliti huo baada ya kufuatilia sauti, vipande vya video na vifaa vyake vya simu na kompyuta katika operesheni iliyoongozwa na mkuu wa SBU Vasyl Malyuk. Mshtakiwa huyo anadaiwa kuajiriwa na shirika la ujasusi la Russia FSB mwaka 2018 na alipewa ajira hiyo katika makubaliano yaliyofanyika jijini Vienna nchini Austria. Baada ya kuajiriwa na FSB, Kozyura anadaiwa kukaa kimya akichota taarifa hadi alipoanza kuvujisha taarifa za siri za Ukraine kwa FSB Desemba 2023, na kukamatwa kwa Kozyura huenda kukaibua wimbi jipya la ufuatiliaji wa mawakala wa Russia katika jeshi la Ukraine. Tangu uvamizi wa Russia Februari 2022, Ukraine imefanya operesheni nyingi za kukamata mawakala wa Russia, wakati wa tukio hili la Kozyura likitajwa kuwa ni sehemu ya vita vya kisiri kati ya mataifa hayo hasimu, huku kila upande ukijaribu kuvamia usalama wa taifa lenzake. Vyombo vya habari nchini Ukraine vilimuonyesha Kozyura akiwa amefungwa pingu huku akiwa amekabwa na mkuu wa shirika la ujasusi wa Ukraine SBU Vasyl Malyuk. Malyuk ambaye alihusika moja kwa moja kwenye operesheni ya kukamatwa kwa Kozyura amesema uchunguzi wao umebaini mtuhumiwa huyo aliwasiliana na alikuwa akiwasilisha ripoti za mawasiliano yake na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Na nukuu, "Kwa kutumia taarifa fiche kwenye programu tuliweza kuingia kwenye vifaa vya msaliti, yani Kozyura, simu za mkononi na kompyuta zake," Malyuk alisema katika kipande cha video kilichochapishwa kwenye tovuti ya shirika la ujasusi la Ukraine SBU. Kimsingi tuliishi naye, tulifanya naye ufuatiliaji wa sauti na video. Katika mchakato huu tuliweza kurekodi kwa ufanisi jinsi msaliti huyo alivyochukua na kupitisha taarifa zetu kwa adui, yani Russia. Malyuk aliongeza kuwa SBU ilikuwa ikiwapa raia wa Russia taarifa za uongo wakati wa uchunguzi huo. Usafishaji wa ndani wa SBU unaendelea. Haijalishi Russia anajaribu vipi kupenya kwenye safu zetu, hatofanikiwa kwa sababu tunawagundua kwa wakati, tunawaweka kwenye rekodi na kuwatia mbaroni, alisema Malyuk kupitia kipande hicho cha video kilichorushwa kupitia akaunti ya Telegram. Tangu kutangaza operesheni zake nchini Ukraine Februari 2022, vikosi vya Russia vimetwaa maeneo ya mikoa ya Donetsk, Luhansk, Pokrovsk, Kherson na Crimea iliyotwaliwa kutoka mikononi mwa Ukraine tangu mwaka 2014. Katika hatua nyingine, Marekani itamwachilia huru raia wa Russia Alexandra Vinnik kama sehemu ya mabadilishano ambayo yalimwezesha mwalimu wa Marekani Mark Fogel aliyekamatwa kwa kufungwa Russia kwa makosa ya kukamatwa na dawa za kulevya nchini humo. Vinnik alikamatwa nchini Marekani akidaiwa kuratibu genge la uhalifu wa mtandaoni na alikuwa mwendeshaji wa mtandao wa BTCE, moja ya majukwaa makubwa zaidi ya kubadilisha fedha za kidijitali yaani Bitcoin. Alikamatwa mwaka 2017 katika kijiji kidogo cha pwani ya kaskazini mwa Ugiriki na kuzuiliwa kwa ombi la Marekani kwa tuhuma za kutakatisha fedha kiasi cha dola za Marekani bilioni 4 kupitia jukwaa hilo. Mamlaka za Marekani zilimuhusisha pia na kuanguka kwa majukwaa ya kubadilishia sarafu aina ya Bitcoin, hususan jukwaa la MTGOX la nchini Japani. Jukwaa hilo lilifungwa mwaka 2014 baada ya kuvamiwa na wadukuzi hao. Na kwa mujibu wa idara ya haki ya Marekani ilisema kuwa Vinnik alipata pesa kutokana na udukuzi wa jukwaa hilo la MTGOX na kuzitakatisha kupitia BTCE na kupitia jukwaa lingine la TradeHill na jijini San Francisco nchini Marekani. Vinnik baada ya kukamatwa alipelekwa kwanza nchini Ufaransa na baadaye Marekani ambako alikiri makosa yake Mei 2024 kuwa alihusika katika njama ya kutakatisha fedha hizo. Pia alikuwa anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 gerezani na alitarajiwa kuhukumiwa Januari mwaka huu. Hata hivyo, jaji aliyekuwa akisikiliza kesi yake alihairisha hukumu hiyo hadi Juni mwaka huu bila kutoa sababu zozote. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Marekani wilaya ya North Carolina alisema BTCE ilitakatisha fedha zaidi ya dola za Marekani bilioni 9 kupitia miamala iliyofanyika kati ya mwaka 2011 hadi 2017 ilipofungwa baada ya Vinnik Kukamatwa. Jukwaa hilo lilihudumia zaidi ya watumiaji milioni 1, wengi wao wakiwa ni raia wa Marekani. Nanukuu, BTCE ilikuwa moja ya njia kuu ambazo wahalifu wa mtandaoni kote duniani walihamisha, kutakatisha na kuhifadhi mapato ya kihalifu ya shughuli zao haramu. Ofisi ya mwendesha mashtaka ilisema hivyo mwaka jana. Iliongeza kuwa jukwaa hilo lilipokea mapato ya uhalifu kutokana na matukio mengi ya udukuzi, mashambulizi ya programu za fidia, miradi ya wizi wa utambulisho, maafisa wa umma wafisadi na mitandao ya madawa ya kulevya, na Vinnik aliendesha kwa nia ya kukuza shughuli hizo haramu. Kwa mujibu wa Jaji Susan Illston, aliitisha kesi dhidi ya raia huyo wa Russia Jumanne wiki hii. Hata hivyo, hakutoa maelezo zaidi kuhusiana na kilichojadiliwa mahakamani kuhusiana na shauri hilo. Andrei Zakharov, mwandishi wa habari aliandika kitabu kuhusu Vinnik, alisema kuwa raia huyo wa Russia alihusishwa na udhibiti wa Bitcoin takriban 80,000 zilizoporwa kutoka MTGOX mnamo 2011, jambo lililofanya Russia kuwa na hamu kubwa ya kumrudisha kijana wake nyumbani. Nanukuu, Bitcoin 80,000 sawa na dola bilioni zaidi ya bilioni 8, asilimia 2 ya mapato ya bajeti ya shirikisho kwa mwaka 2025. Karibu nyumbani, aliandika kwenye Telegram mwandishi huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine, bila kusahau kinachoendelea kati ya Russia dhidi ya utawala mpya wa Marekani chini ya Rais Donald Trump. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.